Angalia yote tumezungumzia Lailatul Qadri, hakuna ulizao. Kisha niambieni mimi stori zangu za nini? Si mimi jamani, msikia uliza. Ule mwame nipa fikra. Wallahi mwakani Mungu atutolee sababu tuwe na kamera mbili. Ona kamera moja keti hapa iwarekodi hawa wenye kufanya nini? Nisionekane mimi. Wallahi nyinyi hunionea kuniambia mimi napenda maneno ya ndoa. Si mimi, mimi kwanza mambo ya ndoa alhamdulillah. Nyinyi ndio mwao kuniuliza. Sasa na mimi nitaka niwajibu nini mtu akiniuliza ndoa? Sasa nitamuelezea Lailatul Qadri. Mtu akiniulizia ndoa nitamuelezea mambo ya kaburi. Anielezea ndoa hapo hapo. Mtakimbia darasani. Haya. Sasa huyu ameuliza, amenena mwanamke umepata huyo mwanamke, manake huyo ni ndi mweupe huyo. Huyo ndi mweupe, nzi mweupe ushawahi kumuona? Na ukimuona mara moja. Sasa ndio huyo mwanamke atakaye kufundishwa dini amekuja kukwambia mimi nitaka mahari yangu nifundishe. Je, wafaa kumpeleka kwa mwalimu mwingine? Hutegemea ile sharti. Hutegemea ile sharti. Mimi nataka wewe unifundishe au mimi nataka nifundishwe dini. Manake ikiwa wewe, maana hatokwambia wewe ila yue kwamba wewe waijua. Sasa ngojea, mwanamke amekwambia nataka unifundishe dini na ayua wewe hujui dini. Maana yake si wewe. Maana yake nataka unitafutie mwenye kunifundisha. Kwani mwanamke ngojea akikwambia wewe, mzee wajua kupeleka gari? Sema kinyume. Huyu huyu umetaka kwenda kumuoa mwanamke, mwanamke akwambia lakini mahari yangu nataka unifundishe gari, utaingia naye wewe garini umfundishe? Kwa nini? Hujui? Mwambie nitakufundisha, kisha umwambie hando kae, mtakwenda nyote mkasoze. Umefahamu? Maana yake nitaka unifundishe kupeleka gari, nitaka unitafutie wa kunifundisha. Na sasa ikiwa we mwenyewe ndio ufundisha watu kupeleka magari, we mwenyewe utaelewa yale maelezo kwamba mimi gari nataka kufundishwa na wewe. Tupo? Ha? Mwanamke mzuri ni yule akwambia mahari yangu nitaka mimi na wewe tukajifundishe dini. Haya salam. Na hapo ndo itakuwa mtihani, ha? Umeelewa? Usinene ha. Maana ukimwona mtu al-Arabi, Waarabu wanamsemo wasema ligala sami. Ukimsikia mtu mwambia kitu amesikia, hangesema kama hakusikia, hakulipenda tu. Sasa mwanamke akwambie mahari nitaka mimi na wewe twende tukasome dini kila siku. Ha? Ndo hilo hilo. Wallahi hondo mwanamke huyo afaa kupewa zawadi, awadi ya yao huyo. Umefahamu mzee? Tutaangalia aelezao na maelezo yake makusudiwa nini, na kiwa hukufahamu muulize, ni mimi nikusomeshe au nikutafutia kusomesha? Na ikiwa nikumtafutia, usimwete mtihani ndani ya nyumba, usiletee mwanamume ndani ya nyumba. Ye mwanamke mtafutie mwanamke aje kumsomesha, au mpeleke sehemu ambayo kwamba watakuwa na wanawake wenzao. Naam. Suala ni hili, mumeagana mahari kitu fulani, umeshindwa kile kitu fulani, ukamwambia ule mwanamke badala nikupe kile nitakupa hichi. Sasa ni kama mimi nakudai simu, ukanambia badala nikulipe simu nitakulipa viatu. Sasa makubaliano tu, ilikuwa mmekubaliana utamsomesha dini ni hayo, lakini imekuwa ngumu. Sasa mke wangu bwana, mimi mahari ya Qur'ani nimeona afadhali uniambia senti. Mke akwambia basi nipe 10,000. Yashi wajua deni anayedai yafaa istibdal anhu, yafaa kubadilisha bei. Salam tu kule ndo haifai, lakini deni mimi naweza kukwambia bwana, nimekuuzia hichi kwa shilingi 100, kisha kwambia badala 100 nipaono mkebe wa, nipaono hicho kiboksi cha tende, nipe hiyo kofia ulovaa. Sawa, tumefahamu ha? Naam.